Ndugu zangu Waislamu, tunakwenda katika njia ambayo ni mbaya, njia ambayo hii njia hii hatutofika, ni njia mbaya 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 mbaya.
Hiyo tuition kumbe yasaidia watoto ili watoto wafanye vizuri. Mbona mpaka mpewe pesa? Mbona haiwi bure? Jamani, tumelala kiasi hicho basi? Kwa hiyo bwana, hizi tuition hazina maana yoyote bwana, hazina maana. Hizi zimekuja lengo lake ni kutaka kuzuia watu wasisome Qur'ani. Kwa hiyo Waislamu tuomba mtuelewe, nimepewa dakika 10. Jamani, tuamkeni, tuamkeni, tuition hatuzitaki. Salamu alaykum.
Mtoto wako amechapwa kwa maonevu, pia waogopa kusema. Sasa waweza kusema jambo gani? Mtoto wako kachapa, tena wale chapa kamuonea, tena sio bahati mbaya, ni kwa makusudi, ni mtu mzima na mwalimu, alafu wewe pia waogopa hivyo. Sasa.
Wenyewe haupo. Maana yake wale wanafunzi waliosoma kipindi cha nyuma wakitoka shule tu waenda madrasa kupata Qur'an. Ile Qur'ani ukiisoma Mwenyezi Mungu akufahamisha vitu ambavyo mwenyewe haujavifahamu kabla ya hapo. Kwa hiyo akili zao zilikuwa nzuri. Lakini wanafunzi wa zama hizi wanafeli kwa sababu ya kukosa Qur'ani. Shule wanatoka saa 12. Sasa saa 12 ukishafika nyumbani alafu umepewa homework siku nzima waitumia, waandika waandika waandika, kesho waenda tena shule, utaweza vipi kufaulu?
Mada yangu nitatoa labda aya moja moja kuhusu faida ya Qur'ani na madhara ya Qur'ani. Faida ya Qur'ani na madhara ya Qur'ani. Faida ipatikanayo watu kwa kusoma Qur'ani na madhara yapatikanayo kwa watu kuacha kusoma Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe kwanza aisifu hii Qur'an. Qur'an ilivyokuwa ni kitu kikubwa sana. Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin wa ra'aytahu khashi'an khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun. Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, lau tungeiteremsha hii Qur'an juu ya jabali, ikawa ni jibonde kubwa la jabali, jijiwe lile, tukaiteremsha Qur'ani, la araitahu, ungeiona hiyo, ungeliona hilo bonde hilo tuliloteremsha hiyo Qur'ani, ni khashi'an, lenye kunyenyekea, mutasaddian, lenye kuvunjika vunjika, min khashyati llahi, kwa ajili ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tazama Qur'ani sasa imeteremshiwa wanadamu, na mtazame mwanadamu jinsi alivyobebeshwa mzigo mkubwa, lakini yeye akaona ni kijizigo kijidogo ambacho hata maana pia hakina. Yeye Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hii Qur'ani ni kitu kikubwa, lau tungeteremsha hii Qur'ani juu ya jabali, ungeliona ile jabali limevunjika vunjika, limenyenyekea na limevunjika vunjika kwa ajili ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama Qur'ani leo imeteremshiwa wanadamu, hawa tena wanadamu walioteremshiwa Qur'ani, jinsi waidharauvyo Qur'ani na jinsi wanavyoiona hiyo Qur'ani kwamba si kitu cha maana kamwe. Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, na mfano huu towapigia watu, huenda hao watu basi wakafikiri kwamba tu vitu kubwa, jambo kubwa kama hili ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala alilotupa sisi, ni kwa nini sisi twalidharau? Lakini watu bado hatujakaa na kuweza kufikiri. Sasa midhalika hatujakaa na kuweza kufikiri, yule ni mtokealo mmoja sasa awaambia wenzio, hili jambo tulilopewa na Allah ni jambo kubwa, tulichukueni mikono miwili, tulithaminini, tuache kabisa kulidharau. Hili ni jambo kubwa sana ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi wanadamu. Qur'an, ndugu zangu Waislamu, tumeidharau kiasi kikubwa. Pamoja mimi na wewe tunapoulizana, kila mmoja atasema mimi bwana naipenda Qur'an. Kila mmoja atasema mimi Qur'ani, mimi bwana Qur'ani naipenda kwa kweli kushinda vitu vyote. Lakini matendo tulionayo ni tofauti na maneno tulionayo.
Mimi na wewe tukishafikia saa 12 za asubuhi tu twaamsha wana wendao shule. Kule nyumbani nina watatu, nishatoka saa 12 asubuhi kwanza mpaka nikishatoka msikitini tu mpaka ndio nikawaamshe kwanza. Na nishaamsha pale na nini, kila mmoja kwanza apate shilingi 1000 ya kwenda shule. Lakini sasa tokea mimi kama mimi na mwenzangu aliye kama mimi, siku ya chuoni sasa imefika, hakuna hata mmoja katika sisi akumbukaye tu kwamba leo ni Jumapili au Jumamosi watoto watakwenda chuoni, hebu nenda nikawaamshe. Hapo katika msikitini huyo ndio katika shughuli zako inafanya mpaka saa 3 na saa 4, mwanafunzi huyo ndio aja chuoni sasa. Lakini mzazi uko radhi, umeridhika, na wala mzazi huna wasiwasi. Lakini ukaulizwa sasa, mimi Qur'ani bana, Qur'ani mimi naipenda kupita vitu vyote, lakini hali yenyewe tulionayo ni hiyo. Na huyo awaiye sasa kawai saa 12 kwa mzazi, leo siku chuoni bana. Akakwenda mtoto chuoni, kitu ya mafuta mazuri wala kiogeshwa. Wewe mwalimu uliye chuoni pale utaudhika, na huyo aliyekuja chuoni maana kuja kusoma, lakini siku ya shule ile utamkuta mtoto kaogeshwa jitu zima, lakini pale kaogeshwa na mama. Maana jinsi ilivyokuwa mtoto kubwa sana, basi uko shule, maana basi muogeshaji pia ni mama. Haraka haraka atoe mafuta mazuri, yale mafuta alikuwa ambayo yamewekwa ya akiba yale ndio atoe mwana maana enda shule, lakini sio siku ya chuoni. Siku ya chuoni hivyo amkavyo hivyo na devuele atakuwa basi anuka mikojo huyo enda mbio chuoni, basi watu chuo maradhi wala kaulizwi. Sasa jamani, si dharau ya waziwazi hiyo Waislamu, si dharau ya waziwazi hiyo kwamba kitabu hicho ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi Waislamu, kitabu ambacho yeye mwenyewe Mungu Subhanahu wa Ta'ala jinsi akiona kitu kikubwa sana, asema lau tungekiteremsha kitabu hichi juu ya jabali, ungeliona jabali linanyenyekea, jabali lavunjika vunjika kwa sababu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sema leo tutateremshiwa sisi, tulioteremshiwa kwa lidharau, walidharau kulidharau hasa. Hapo ngapi Waislamu wote wanaonewa? Tuonewa bwana, sisi tuonewa. Tuonewa na nani? Nani anatuonea sisi Waislamu? Twajionea sisi wenyewe Waislamu kwa kuidharau Qur'an. Qur'ani tumeidharau kupita kiasi. Kakunani naye kamwe. Haya basi, ilani naye ataka aungwe mkono na wale wenziwe. Zimekwenda taasisi zetu tu nazo zimeharibikiwa. Taasisi zimeharibikiwaje? Zimeharibikiwa zote taasisi yenyewe nazo zimejalizwa na hayo mambo pia nao. Ya basi katika saa nyingine hayo yatakuwa kusoma sana pia hasomwi sana. Hizo tuition zote kwenye taasisi zetu hizo. Sasa leo utakunenaje? Na ndani ya taasisi hiyo ndio tuition waja watu kuanzia saa 10 mpaka saa 12 za usiku mpaka saa 2 za usiku, lakini ndani ya taasisi zetu. Alafu saa ngapi watakaolalamika kweli kweli Muislamu kwamba waonewa? Nani anakuonea? Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, bora wenu ni yule aliyejifundisha Qur'an alafu na hiyo Qur'ani akawa wafundisha wenziwe, huyo ndiye mbora wenu nyinyi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema hivyo, sio kwamba alikuwa ashindwa kwamba mbora wenu ni yule aliyejifundisha Kiingereza alafu akawafundisha watu. Mtume asingeshindwa kunena hivyo hapo, lakini hapana, hii kazi hii ya Qur'an ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kazi aliyopewa na ndiyo kazi aliyoanziwa. Sasa yeye akasema basi mbora ni yule ambaye huyu amejifundisha Qur'an alafu na hii Qur'an akawaisomesha, basi huyo ndiye mbora. Ndugu zangu Waislamu, tunakwenda katika njia ambayo ni mbaya, njia ambayo hii njia hii hatutofika, ni njia mbaya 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 kiasi ambacho leo Qur'ani haina thamani ndani ya ni Tanzania au dunia nzima. Leo Qur'ani haina thamani, ndio jambo la mwisho. Na huyo mwalimu asomesha Qur'ani basi atakuwa huyo hana thamani, ni fadhali sijui vitu gani sijui mara kina thamani kuliko mwalimu huyo, jinsi adharauliwavyo sana. Jamani, hilo lilikuwa kwa faida ya Qur'ani. Hawa mimi dakika zangu ni 10 tu, na nilikuwa mimi pia ni kama mwanzishaji, lakini alafu watakuja watu ambao watakuja kuielezea vizuri hiyo mada na nini. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa madhara sasa ya watu ambao hawaisomi Qur'an, waidharau Qur'an.
Madhara yake yapatikanayo Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza, man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia mtu aliyoipa mgongo Qur'an, ikawa Qur'ani haisomi, Qur'ani haisomeshi, Qur'ani haisimamii, huyo atakuwa na maisha manyonge, maisha ya kuliki. Na ujapojiona wapanda Pajero, unapojiona sijui wapanda gari gani, sijui Prado, sijui unapojiona wapanda gari ya aina gani, lakini midhali huisimamii Qur'an, midhali huithamini Qur'an, wewe utakuwa ni mtu ovyo tu basi. Soma ninangu mimi, hiyo ni aya ya Qur'an hiyo. Maana za naona kantutukana yule. Ndio Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiavyo kila ulivyo. Midhali wewe waidharau Qur'an, wewe huisamii Qur'an, utakuwa basi maisha yako ni mabaya tu basi. Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wanahshuruhu yawma alqiyamati ama, tutamfufua mtu huyo siku ya Kiyama hali ya kuwa ni kipofu. Duniani ilikuwa macho yako unayo waona, lakini wafika akhera sasa leo macho ni kipofu kuona. Na kule akhera ndiko kubaya zaidi, maana afadhali hii barabara mkubwa hii barabara sio ya ngapi, ya 9 hii hapa. Hii barabara hii ya kutoka Songoni hii mpaka kule ni barabara kubwa ile, lakini sivyo ilivyo Suratu. Suratu ni barabara kembamba, tena ni barabara, ni daraja liko juu ya moto, huko chini ni moto, na wewe wapita hapa juu hapa. Haya sasa kuna macho utapita nani? Hii ni barabara kubwa tu, hebu mmoja ajie kama fumbe macho bwana atembee kama katagonga baskeli sasa hivi. Sasa lakini sasa ndani ya sasa ya Surati unataka uipite, lakini na huku macho nao yamepofoka. Hao tuipitaje barabara ndio kama hiyo? Yasema ile sifa, yasema hii barabara hii ya hii daraja hili lililo ndani ya huo moto, asema lakoa kama vile wembe, nyembamba kama vile unywele vile, lakini lakoa kama vile wembe. Nataka lipitwe hilo, nataka lipitwe na macho yaona. Hawaonao macho pia ndio kunakuwa ni kazi. Kuna wengine kunapita wasota hivi mpaka afike huko mwisho alikokwenda. Sasa wewe wapita kuwezi, kuna macho sasa utaipitaje? Mwanadamu baada ya kusikia ile hali ilivyo, walalamika, mwambia Mungu, Mungu, mbona nifufua kipofu? Kule duniani mimi nilikuwa naona, sasa leo kazi hii kubwa nitaifanyaje mimi hapa akhera? Na mimi nataka nipite hii surati, nitaipitaje? Na mimi leo ni kipofu. Mungu amwambia hivyo hivyo. Sio kwa barabara tunasahau kule kuumba wewe kwamba ulikuwa kuna macho, twajua kwa duniani kwa una macho wewe, lakini hapana. Wale sawa, nimefanya hivi kusudi kwa vile wewe ulifanya jeuri kule duniani, na leo tumekusahau wewe, na wewe leo basi ni hivyo kipofu, hayapita leo kama mjanja wewe, kama umume kweli, haya daraja hiyo ipite na wakati ukipofu. Waislamu, nimeshashika mkono, dakika zangu 10 zimekwisha, na bila shaka nimesha tafsiri haya, naona watu wamenielewa vizuri. Nimetoa faida na nimetoa madhara. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khassa alulamaa bilbayan wassalatu wassalamu ala sayyidi waladi Adnan wa alihi wa sahbihi dhawil ilmi wal irfan wa ba'd. Ndugu Islam, kwa kuchunga muda kama ilivyotangulia kuelezwa, ni watu kuzinduliwa. Wanazuoni wana ilhamu nyingi, kwa hiyo utambuzi wao na kwa vile wao wamo katika ardhi watakwenda kuulizwa kesho. Kwa hiyo hili mudiri ameliona akaona lazima atuzindue, atusaidie, hususan Waislamu. Kwa kuchunga muda niweke kwa kuendelea aliposimamia Sheikh Zahoro, ni kwamba Qur'ani inafanyiwa mbinu ili isisomwe zaidi katika hizi sehemu za mwambao huu, Tanga, Dar es Salaam, Zanzibar, Mtwara, sehemu ambazo zaonekana Uislamu ni mwingi. Kwa hiyo kuna mbinu ambazo zafanywa ili kuzuia Waislamu wasisome Qur'ani.
Kwa sababu imeshajulikana kwamba Qur'ani ndio msingi wa kila kitu. Leo huwezi kuswali, lazima usome Suratul Fatiha kwa sababu ni nguzo katika swala. Kwa hiyo sasa Qur'ani ni lazima isomwe. Kwa hiyo sasa twafanyiwa mbinu mbinu za kuzuiliwa ili tusisome Qur'ani. Kwa hiyo hili limegunduliwa, mwanachuoni wetu inshallah, Mungu ampe umri mrefu inshallah, Mungu amlinde na kila balaa inshallah. Ameliona hili, kwa hiyo akaona alisaidie katika kulizungumza. Na twazungumza bila ya woga, kwa sababu Waislamu tumekaa uoga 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 tu. Hata ile haki pia kwamba hii ni haki, huu ni usawa ambao ni haki ya kila mtu, wakuta mtu aogopa. Sasa tuogopa mpaka lini? Kwani tuogopa nini? Mwisho wote si kufa tu, kuna atakayebaki. Kwa hiyo hakuna kuogopa ogopa, muda usawa ni huu uzungumzwe. Ukizingatia hiyo serikali yenyewe imesharuhusu, imeweka mipaka, siku ni Jumatatu kwenda shule mpaka Ijumaa. Jumamosi na Jumapili hizi ni siku zetu. Kwa hiyo hiyo Jumatatu ambayo imewekewa mpaka wake ni kwamba ni kuanzia saa 1:30 mwisho wake ni saa 8:30. Sasa ikifikia hapa ni basi kwa sisi Waislamu. Kwa hiyo tunatakiwa tugome Waislamu, tuwe na msimamo mmoja. Sisi hizi tuition hatuzitaki. Hapa nimekwisha. Kwani si ni watoto wetu jamani? Sasa watoto tuwazae wenyewe alafu pia tuogopa. Kwani hiyo faida si faida ya watoto wetu, si kwamba itarudi kwetu sisi? Sasa sisi hatutaki. Sisi tuelewana vizuri. Tuition sio kufaulu bwana. Yataelezwa hapa kwa urefu. Watu wamesoma waliosoma. Tulikuwa redio, katika redio jana Dar es Salaam kule, tukawa tunatoa katika redio Kheri ile. Mwisho yule mkurugenzi atueleza kwamba mimi hapa sijasoma tuition. Hao mawaziri wote unawasikia hawajasoma tuition. Sasa tuition hii ina maana gani? Hii kwamba tuisheni, kwamba watu malize, ndio maana yao. Hiyo Kiingereza tajua wenyewe tena. Lakini maana yake tuisheni kwamba tumalizwa sasa. Kwa hiyo ni kuwa na msimamo tu Waislamu, kwamba msimamo wetu sisi tuition hatutaki. Kwani serikali imeshapanga mipaka tayari, ni asubuhi saa 1:30 mpaka saa 8:30. Habari imekwisha, mtoto aandaliwa sasa aje asoma Qur'an. Kwa sababu haya yataturudia sisi Waislamu. Kila mmoja wetu kati yetu sisi ni mchunga, yatarudi kwake. Mashekhe wameshafikisha kama hivi, sasa iliyoko sisi ni tufanyie kazi sasa. Qur'ani ni kitu adhimu sana. Qur'ani ni kitu kikubwa sana, kitu chenye thamani sana duniani na akhera. Leo imepokewa hadithi na Saidina Anas radhiallahu anhu. Saidina Anas amepokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema, ala uallimukum bi afdali ummati yawm alqiyama, hivi siwafahamishi nyinyi watu watakaokuwa bora zaidi katika umma wangu siku ya kiyama? Qalu bala. Ashabu akasema, kwa nini ya Rasulullah? Tuambie. Mtume ambia, idha kana yawm alqiyama yaqulu Allahu azza wa jalla ya Jibril nadi fi almahshar ala man kana yaqra'u alqur'ana falyaqum fayaqifuna sufufan. Kwamba Mungu siku ile atamwambia Jibril, hebu piga mnada katika mahshar, wale waliokuwa wakisoma Qur'ani wale wasimame. Watasimama watu hali ya kupanga swafu. Fayaqulu Allah iqra'u, watasoma watu Qur'ani. Mungu tena ataambia kwamba warfa'u aswatakum, na sauti zenu pia zinyanyueni. Fayaqra'u kullu wahidin ma alhamahu Allah, atasoma kila mmoja kile ambacho Mungu amemfahamisha. Kila mtu atasoma kwa kiasi chake. Fakullu man qaraa rufi'at lahu darajat, kila ambaye atasoma itakuwa apandishwa daraja, asogezwa daraja, anayesoma ile Qur'ani. Baada ya pale sasa Mungu atawaita wale, fayaqulu Allahu azza wa jalla ya ahli, enyi jamaa zangu. Angalia kazi sasa, ni wapenzi wa Mungu, watu wa Mungu wale ambao walikuwa wakisoma Qur'ani wale. Sasa Mungu asema ya ahli, enyi jamaa zangu nyinyi, ataarifun man ahsana ilaykum fi dari dunya, hivi mwawajua wale ambao walikuwa wakiwatenda wema nyinyi katika nyumba ya dunia kule duniani? Mwawajua? Laiti mwambiwa haya, hebu watajeni walikuwa wakiwatenda wema, mwawajua nyinyi? Lakini kwanza Mungu asema ya ahli, enyi jamaa zangu. Aliyesoma Qur'ani si aliyesoma physics wala aliyesoma biology, hajulikani kama. Kwa hiyo faida ya kwanza, watu wanaosoma Qur'ani watakuwa ni wapenzi wa Allah kiasi kwamba watashufaia. Ya ahli ataarifun man ahsana ilaykum fi dari dunya, mwawajua wale waliotenda wema nyinyi katika nyumba ya dunia? Wataitikia naam ya rabbana, ndio Mola wetu. Wataambiwa idhhabu ila almahshar, nendeni kule katika uwanja. Fakullu man araftumuh, Yadkhulu ma'akumul janna, kila mtakayemjua ataingia pamoja na nyinyi peponi. Leo mtu aliyesoma Qur'ani sasa waambiwa haya, nendeni kule kwenye mahshari sasa mkawaangalie. Sasa hapa twapata hata wanaosimamia walimu hawa, walimu wa Qur'ani hawa, muda wa msimamia ni katika moja ya kumtenda wema. Kwa hiyo muda wa msimamia mwalimu anasomesha Qur'ani, wamhimiza mtoto ende akasome Qur'ani. Mtoto siku ile enda sema, huyu alikuwa akinihimiza, huyu alikuwa akinisaidia. Kwa Uislamu tusilale jamani. Sasa ni kuwa na mkakati mmoja tu kwamba watoto ni mpaka saa 8. Tena marufuku wewe mwalimu asimpige mtoto. Marufuku kwamba sijui mtoto kwamba hakai tuition au haji Jumamosi kwamba atandikwa. Hakuna kumpiga mtoto. Kwa nini wampiga mtoto kwamba haji Jumamosi? Kwani lazima? Hiyo tuition kumbe yasaidia watoto ili watoto wafanye vizuri. Mbona mpaka mpewe pesa? Mbona haiwi bure? Jamani, tumelala kiasi hicho basi. Kwa hiyo bwana, hizi tuition hazina maana yoyote bwana, hazina maana. Hizi zimekuja lengo lake ni kutaka kuzuia watu wasisome Qur'ani. Kwa hiyo Waislamu tuwaomba mtuelewe, nimepewa dakika 10. Jamani, tuamkeni, tuamkeni, tuition hatuzitaki. Salamu alaykum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu, mimi sio ahali sana wa kuzungumza mbele za watu katika hadhara kubwa kama hii, na si mikidari yangu kuzungumza mahala kama hapa, ukizingatia dakika tulizopewa ni chache. Kama huna uzoefu unaweza ukazimaliza katika utangulizi zikawa zimekwisha. Lakini mudiri amependa kwamba kuna nukta mimi niweze kuizungumza. Kwa hiyo pamoja na kwa sio ahali na sina uzoefu wa kuzungumza mbele za watu, lakini insha Allah kwa baraka zake Mwenyezi Mungu ataniwezesha na ataniongoza katika kuzungumza kile ambacho mudiri amependa nikifikisha kwenu nyinyi. Ndugu zangu, mudiri kila nukta na kila jambo ambalo litatoa ushahidi juu ya kwamba tuition si zenye kusaidia juu ya kufaulu kwa mtoto, anapenda lizungumziwe Waislamu jambo hilo. Na kila jambo ambalo litatoa ushahidi kwamba kukosa tuition sio kufanya vibaya katika masomo haya ya kilimwengu, akilijua mtu analo jambo hilo, mudiri anapenda lifikishiwe Waislamu ili waweze kuamka katika usingizi walionao. Kwa hiyo mimi ni mmoja katika watu wenye kitu cha kuweza kustishahadi juu ya kwamba sio tuition zitakazofanya watoto wetu wafanye vizuri mashuleni. Ndugu zangu, mimi katika sehemu ambazo mudiri amenipeleka kusomesha, mojawapo ni mkoani Kilimanjaro katika wilaya ya Mwanga, tarafa ya Usangi. Nimefundisha hapo mahala, ndipo mahala nilipopaona katika maisha yangu hayo yaliyopita na hivi sasa penye wasomi wa hali ya juu wengi sana wa masomo ya kilimwengu kupita mahala pengine katika sehemu nzifahamuzo mimi. Lakini ndani ya miaka 7 ambayo nimefundisha hapo madarasa mimi sijawahi kuona mtoto yoyote amechomeka daftari hapa anaenda tuisheni. Sijaiona tuisheni, wala sikumwona mtu mwenye kuhangaika na jambo hilo kama hata siku moja, isipokuwa mwalimu mmoja tu wa kike. Alikuwa mwalimu mgeni, jina lake simkumbuki vizuri, lakini alikiishi katika nyumba ya mzee mmoja akiitwa Mr. Mwenda. Huyo mwalimu kwa ugeni wake hakuwajua Wasangi kwamba wako vipi, aliona Wasangi ni kama Watanga, akaanzisha tuition katika hiyo nyumba yake anayoishi. Alipigwa marufuku ndani ya wiki moja. Sikia ndugu Waislamu, alipigwa marufuku ndani ya wiki moja. Tuition ile hakufika nayo wiki ya pili. Na ninazungumza hivi, sizungumzi kwa kusikia au kwa hisia. Amepigwa marufuku mwalimu yule na tuition hakuna, na aliyopiga marufuku ni kamati ya shule baada ya wazazi kulalamika ndani ya zile zile siku chache za wiki. Mimi nikiwa ni mjumbe katika kamati ya shule hiyo, ya shule ya msingi Kilaweni Usangi. Nilikuwa mjumbe katika shule hiyo na nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya nidhamu. Kwa hiyo nazungumza kitu ambacho kwamba sisi ndio tuliokifanya kumstopisha mwalimu huyo mara moja.
Na hoja yake mpaka ivunjwe ile tuition mara moja ni nini? Wanasema hivi, shule itakufa na elimu itakufa, shule itahamia huko majumbani kwa walimu, mwishoni humu shuleni, lakini masomo ya darasani hayatazingatiwa. Kwa hiyo tukimwachia upenyo akinogewa na 200 mbili, swala hili litaendelea na shule zetu zitakufa kama zilivyokufa shule za Tanga. Ndugu zangu, sasa ndani ya hivyo kwamba ndani ya miaka hiyo 7 sikuwa na tuition, lakini sijaonapo pahala ambapo watoto hufanya vizuri katika hiyo mikidari ya masomo ya shule kuliko hapo. Hivi sasa ninavyozungumza na nyinyi, grupu lote la madarasa wa vijana wa kike na wa kiume ambao nilikuwepo nao ndani ya chuo ninawafundisha, hakuna mmoja wapo ambao hivi sasa yuko pale anachunga ng'ombe au amekaa maskani. Hakuna hata mmoja. Hata mmoja. Kila ukiuliza fulani, siku wizara ya nini huko sijui. Sijui fulani, sijui wizara ya ardhi, sijui fulani huko sijui na askari. Sijui wote wasichana kwa wavulana. Mmoja katika mashahidi ambaye nitamtaja tu kwa jina kwa vile simtaji kwa ubaya ni huyu msimamizi wa bustani za jiji, ndugu Abdallah Mwidadi Kilvia. Wale mabana wanajenga kifamilia, utakuta nyumba hizi zote ni za familia moja. Hebu aliye na ukaribu naye ajaribu kumuuliza kwamba ni nani katika zile nyumba zao zote watoto ambao walikuwa na madarasani pale na Ustadh Hussein akiwasomesha hivi sasa yuko pale nyumbani? Hakuna hata mmoja. Na hali ya kuwa tuition hakuna. Sasa hii si ushahidi wa kutosha kwamba sio tuition jamani? Kwa hiyo leo wakati nilivyokuwa mudiri alivyonitaja kwamba nitoe ushahidi huu, niona tangu nitoke Usangi ni muda mrefu, nikafanya mawasiliano kwa sababu dunia inabadilika hapa kwa hapa. Tangu nitoke kule ni muda mrefu. Nikampigia kijana mmoja aliyekuwa mwanafunzi wangu huko Wizara ya Ardhi, anaitwa Mselem. Nikamuuliza kwamba tunataka tuzungumze kitu fulani na Usangi ni kielelezo, na tangu niondoke ni muda mrefu. Je, hivi sasa pako vipi? Pengine naweza mtu wa Usangi akawepo hapa akanisuta kwamba huyu bwana anazungumzia Usangi ipi? Maana huko pengine labda hivi sasa tuition zimeshamiri kuliko hata Tanga. Kijana ameniambia ni vile vile ulivyoacha. Na akaniongeza sema haswa shule za msingi hakuna habari hiyo kabisa. Sema afadhali sekondari hivi sasa kidogo kidogo, lakini haswa shule za msingi. Na maana yake ni kwamba nini? Asema kwamba shule za msingi sisi kule huko kwao mwanafunzi anapomaliza shule ya msingi ni wachache sana, na ni hata humu mwetu pia ni wachache sana kumpata tena madarasani. Kwa hiyo hapa shule ya msingi hatuwezi kuacha upuuzi kwamba watoto wetu wasende shule, wasende madarasa. Mtoto wa kipare, ndugu zangu Waislamu, akitoka shule kuna kitu kinachoitwa kiado. Kiado ni kisu, ni aina ya kisu cha kukatia majani. Akitoka shule akila kishumba chake, akimaliza avae nguo za kazi, akakate majani, akiyabwaga aoge, aje chuoni. Hakuna kitu kingine, mimi sijaona kitu cha tuition. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hilo ndio moja ya jambo ambalo kwa mudiri ameona kwamba lazima nifikishe ili kuonekana ushahidi, mchukue ushahidi ya kwamba sio tuisheni zinazofanya mtoto aweze kufanya vizuri. Lengine ndugu zangu, nimezungumza na Mwalimu Dhahiri Mzirai hivi sasa ambaye ni mratibu wa elimu wa tarafa ya Usangi. Nikamweleza hivi, nilizunguka hapo nyuma, akaniambia hivi, anatamani angekuwa yeye ni mmoja ya wazungumzaji hapa ili atuamshe sisi watu waliotanga, na akasema kwamba mkija mkiamka kutoka usingizi huo mliokuwepo nao, sisi tushakufa. Jinsi tunavyofanywa wajinga sisi. Amezungumza hivyo Mzirai. Asema natamani niwe mmoja wa wazungumzaji kuwaelimisha watu wa Tanga. Sio tusheni jamani, waambieni walimu wenu huko warudi kwenye syllabus zao wawafundishe watoto wenu. Mudiri siku zote huwa naficha ficha kwa sababu kamati za shule zimesakamwa sana, zimesakamwa sana na zina haki ya kusakamwa. Kwa hiyo nilikuwa nimejificha muda wote, lakini mimi ni mmoja katika kamati ya shule hivi sasa pia. Juzi moja wanangu walichapwa, hawakwenda Jumamosi wakachapwa. Mimi niliondoka nikaenda shuleni na kumuona mwalimu mkuu. Kwa nini mimi mmoja niliweza? Nililipiga marufuku jambo hilo mara moja. Nilimweleza mwalimu mkuu kwamba nakueleza mimi nimekuja ndio mzazi wa watoto. Watoto wangu wamechapwa kwa sababu hawakuja Shule Jumamosi. Kwa hiyo nimekuja kukuhakikishia kwamba kuanzia sasa hawatakuja Jumamosi. Kwa hiyo na wewe uniambie kwamba nao watachapa mpaka wamalize shule, kisha niandikie hapo, unipe ushahidi wa maandishi kwamba unasema hivyo wewe mwalimu mkuu, afu mimi nitajua fanya nini. Kinyume chake aliandika kwamba watoto hawa hawatakuja shule Jumamosi. Unaona? Na nikamuuliza Jumatatu walivyokuja walitakwa walipe hela za zile za Jumamosi za mtihani ambao hawakuufanya. Je, nakuuliza ukiwa kama mwalimu mkuu, hela zile zinakuwa ni deni wakati mtoto atakapokuwa hakufanya mtihani ule? Akasema hapana, inakuwa zile sio deni. Nikamwambia nazitaka na zilete, nipe. Na kwa kuwa jambo lile si la haki, ni jambo la batili, alibabaika babaika pale, angoja wanasoma darasa la ngapi bana, ngoja kuitia walimu, unaona kazi. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tusikubali huko sio kusoma. Mtoto wako amechapa kwa maonevu, pia waogopa kusema. Sasa waweza kusema jambo gani? Mtoto wako kachapa, tena wale chapa kamuonea, tena sio bahati mbaya, ni kwa makusudi, ni mtu mzima na mwalimu, alafu wewe pia waogopa hivyo. Sasa utakalokuwa uogopi ni kitu gani? Sasa tufanyeje? Kwa hiyo ndugu zangu, mwisho kabisa, sababu dakika ni chache, yule bwana Mzirai asema watu wa Tanga mna kiu cha masomo hayo, lakini tuwaambia hivi, hamjui kwamba muoji sehemu gani juu ya ufeli wa watoto wenu. Anasema hamjui ni sehemu gani muhoji. Watu wanaotakiwa kufanya haya masomo ya ziada katika darasa waweza kuwa ni wanne tu au watano. Mwalimu Rama ataeleza, ni mtaalamu wa mambo hayo. Hamjui muhoji sehemu gani. Kwa hiyo sisi watu wa Tanga tuwajinga, mpaka walimu wa shule wameujua ujinga wetu na wanatumia huo ujinga tulio nao, wasipoteze nafasi hiyo, wajikusanyie. Lakini wakija wakitujua tumeerevuka, jambo hili litakwisha mara moja. Kutokana na huo ujinga wameona kwamba watuambie kwamba ufeliji unakuja kutokana na kukosa masomo ya ziada, na sisi tumeona kwamba ndivyo. Ndugu zangu Waislamu, sio mingi ya maneno, mpaka hapo nafikiri nikome. Insha Allah taala, Mwenyezi Mungu ajalie machache yatoke katika vifua vya Waislamu. Walafu minkum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, tukufu Islam, mimi kazi yangu ni kuthibitisha waliotangulia kuwasema Sheikh Zaoro, Sheikh Tajiri, Ustaz Hussein, lakini nitapitia katika nukta sita hizi ili nisije nikazisahau. Nukta ya kwanza itakuwa ni maana ya neno tuition. Inshallah nitazungumza kwenye dakika 3 mpaka 5. Nukta ya pili itakuwa maana ya remedial classes, nitazungumza pia ndani ya dakika 3 inshallah. Nukta ya tatu itakuwa ni school as an open system, shule kama system, mfumo uliokuwa wazi, nini maana yake? Nukta ya nne tutathibitisha aliyoyaongea Sheikh Tajir kwa kutoa majibu mbalimbali, matokeo mbalimbali ya mitihani, ili tuonyeshe kwamba tuition zinaongeza ufaulu au zinapunguza. Nukta ya tano nitazungumza haya majibu, tutaongea inshallah kwa dakika 13 tutayaonyesha, sababu tutachukua ya Dar es Salaam kidogo na ya mkoani kwetu hapa. Nukta ya tano itakuwa ni mbinu mbalimbali zinazotumika na walimu wakuu pamoja na walimu wao mashuleni kwa dakika 5. Alafu nukta ya mwisho kabisa nitamweleza mudiri angalau kwa dakika 3 inshallah. Kwa hiyo hizi zote hizi dakika, Ustaz Muhammad Mjaja, kila nukta nikisema dakika 5 nisizidi hapo, ila nikiongea dakika 2 niachie niendelee. Maana ya tuition, nikiungana moja kwa moja na mzungumzaji wa mwisho kwamba sisi tumejingika watu wa Tanga na wenyewe tumeamua kubakia katika ujinga huo. Basi kweli hili neno katika tafsiri yake pia Imam Shafi'i rahimahullah asema anna kulla ma anzala Allahu fi kitabihi huwa rahmatun wa hujja alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu la ya'lamu man jahilahu wa la yajhalu man alimahu. Sasa sisi watu wa Tanga ndio dini yote iko hapa Tanga, wanazuoni wote asili yao ni hapa Tanga.
Hasa kwa nini tumekuwa wajinga kwa muda mrefu? Na ilhali imamu asema kile chote ambacho ameteremsha Mwenyezi Mungu katika kitabu chake itakuwa ni rehma au ni hoja. Twaenda kwenye vikao vya mashule sisi Waislamu twashindwa vipi hoja za kuweza kuvunja hizi tuition, na sisi ni Waislamu. Sasa imamu asema kile ambacho kimo amekifahamu mwenye kukifahamu na amejingika nacho mwenye kujingika nacho. Hatoweza kukifahamu yule ambaye amejingika nacho, na hatoweza kuwa mjinga yule ambaye amefahamu. Sasa hapa lazima mfahamu jamani, mashehe hawa wameelewa hizi mbinu muda mrefu, ndio wanatuzindua nyinyi ambao mmejingika, ndugu zangu Waislamu. Tuition maana yake jamani, kwa Kiingereza ni process of teaching, ni kile kitendo tu cha kufundisha. Ule mchakato wa kufundisha ndio unaitwa nini? Tuition. Hata risiti ya mtoto wako, hebu angalia, kuna kitu kinaandikwa tuition fee. Tuition fee ndio hiyo ada unamlipia. Kwa hiyo ni ule muda ambao mwanafunzi serikali imepanga, kwa sababu serikali imesalimika juu ya mipango hii. Hii ni mipango na mbinu za walimu tu wao wenyewe. Kwa hiyo ule muda ambao mwanafunzi anasoma kuanzia asubuhi mpaka saa 8:30, ile ada unayotoa, vile anavyofundishwa ndio inaitwa tuition. Sijui tumeelewana Waislamu? Hiyo ndio maana ya tuition. Kwa hiyo hakuna taarifu ya tuition kuwa ni masomo ya ziada, watuletee hao walimu kama ipo. Hakuna maana ya tuition kwamba ni masomo ya ziada. Hata ukifundisha saa 1 mpaka saa 2 kamili ndio tuition. Tuition ni kufundisha tu Waislamu. Sijui tumefahamu hapo. Haya, dakika 5 bado. Haya, basi twende nukta ya pili, tutakuja kuzitumia kwenye matokeo. Nukta kabla kwanza, si bado hizo hazijaisha. Tuition hii, our mudir has been powered by Islamic jurisprudence. Tofahamu jamani, si ile kuchagua ilmu fikihi kwa mudiri imepata power, si ndio? Kwa hiyo pia hebu ili neno tujaribu kuangalia its literal and technical meaning, yani maana ya tuition lughatan wa istilahan, ili tuende na mfumo wa mzee wetu. Tuition kilugha maana yake ndio hiyo process of teaching, kile kitendo cha kufundisha. Sasa ile maana ya istilaha inapatikana wapi? Hili neno tuition si Qur'ani jamani. Tuition, neno hili tuition, lafdhu tuition si Qur'ani. Kwa nini twasema si Qur'ani? Imamu asema wal Qur'anu ala dhahirihi hatta ta'tiya dalalatun minhu au sunna au ijma'in li'annahu ala dhahirin wa batinin. Qur'ani ukiisoma iko vile vile maana yake, kul a'udhu bi rabbin nas, basi maana yake ni hiyo inapatikana. Kama kuna maana ya ndani lazima ije dalili ndani ya Qur'ani yenyewe, au ije dalili ya hadithi, au ije dalili ya ijma'. Hii ndio Qur'ani. Sasa tuition si Qur'ani. Kwa hiyo kama tuition si Qur'ani, yahtamilu maani, inawezekana likawa lina maana nyingi neno tuition. Na hapo katika ilmu albadii ndio tuingia kitu tunasema at-tawriya, na hiyo wanazuoni wamelifahamu muda mrefu, twasema muda mrefu. Sasa baada ya hapa kama hamtozinduka, subirini kufa. An yudhkara lafdhun lahu ma'nayan qaribun yatadabaru fahmuhu min al-ma'an, yatadabaru fahmuhu min al-kalam, wa ba'idun huwa al-murad bil ifada liqarinatin khafiyya. Tauria, neno lina maana mbili. Kuna maana ya karibu, ikisemwa tu nyote mmefahamu maana hiyo. Kama tuition mkisikia wazazi wa Tanga wote maana yake ni masomo ya ziada na tutoe pesa, si ndio maana hii ambayo imezoeleka? Lakini kuna maana ambayo ni baid, maana ya mbali. Sasa maana ya mbali lazima pawe pana karinatin khafia, pana dalili iliyojificha. Ndio hii mudira anataka kuwawekea wazi watu wa Tanga, na vile vile jana tulikuwepo na Sheikh Taji Radio Kheri, tumewekea wazi. Dakika 5 zimekwisha. Haya, bora dakika 30 zisiishe. Kwa hiyo hiyo karinatin khafia ndio ambayo tutakuja waonyesha, tutapata maana ya istilaha. Tuition maana yake kiistilaha ni nini? Tuition maana yake sasa is the extensive process to weaken the ummah's commitment to its deen, to its religion.
Ni kampeni kabambe yenye lengo la kuweka mbali umma wa Kiislamu na dini yake. Hii ndio maana iliyokusudiwa na hao wanaoendesha tuition. Majibu ya mitihani yatadhihirisha maana hii ya mbali, ambayo ndio maana mudira anayopigia fujo. Uislamu, hiyo ilikuwa ndio taarifu ya tuition kwa dakika 5. Nukta ya pili, kuna kitu natumia kinaitwa remedial. Remedial, waweza ukafika shule pia ukaambiwa kuna remedial classes. Sasa baada ya tuition waambiwa remedial. Tuition, mkisikia tuition, hataki tuition na hai sio tuition, ni remedial. Sasa lazima pia mfahamu remedial ni nini. Remedial maana yake ni process of providing a remedy for a deficiency. Kuna sehemu ina mapungufu, sasa kile kitendo cha kuziba yale mapungufu ndio inaitwa remedial. Sasa katika remedial inapatikana vipi? Mwalimu huwezi kuingia darasani, lazima uandae. Kuna kitu kinaitwa lesson plan. Unaandaa somo lako lote. Mimi nitafundisha kuanzia dakika ya kwanza mpaka 15 utakuwa ni utangulizi, dakika ngapi mpaka ngapi nitafundisha kitu fulani, mpaka mwisho wa somo lako dakika 40 au 80, lazima uonyeshe sasa ni wanafunzi wangapi wamefahamu lile somo kwa maandishi. Si walipo mshahara kwa kazi hiyo? Wale wakaguzi ili wajue umefundisha, lazima uonyeshe kimaandishi. Sasa kwa sababu walimu ni waongo na hawafundishi, wanaandika katika lile daftari 98% wameelewa somo. Huwezi kuweka 100% kwa sababu katika teaching methodology inakataa hiyo. Akili ziko aina tatu, wanasema. Kuna akili ambayo mtu anaelewa haraka haraka, ukisema tu ameelewa. Kuna akili ambayo ni kati na kati. Kuna akili ambayo inaelewa lakini kwa mbali sana. Sasa hizi 2% zilizobaki, si umesema 98% wameelewa somo, watakiwa pia uonyeshe 2% wataelewa vipi somo. Unalipwa mshahara kwa wanafunzi wote waliopo hapo. Sasa wasema hawa wanafunzi 2% zilizobaki labda ni wanafunzi watatu au wanne au watano, nitawaita ofisini au nitawapa homework au nitawaambia wabaki wakati wenzao wameenda nyumbani, ili niwafundishe kwa kadri ya akili zao. Umirtu an ukallima an-nasa biqadri uqulihim, si ndio hivyo jamani? Sasa endapo mtatuambia nyinyi walimu wakuu wanafunzi wote wabaki au form 4 yote ibaki kwa sababu ni kidato cha mtihani, au form 2 yote ibaki kwa sababu ni kidato cha mtihani, ina maana wale walimu wenu walioingia madarasani asubuhi wameshindwa kufundisha. Yaani wanafunzi wote darasani hawajaelewa lile somo, sasa lazimika wote wabaki. Sasa nyinyi walimu kila siku wanafunzi wabaki, basi hamfai kufundisha. Maanake serikali yapoteza tu pesa zake bure, ondokeni. Kwa hiyo jamani, hii ndio maana ya nini ya remedial. Hakuna remedial ya watoto wote darasani. Remedial tunafanya marekebisho kwa mtu ambaye tu hajafahamu hilo somo. Mtu amefahamu somo, umempa zoezi, amefanya vizuri, abaki huyu kwa ajili ya kazi gani? Nadhani imefahamika hiyo remedial, na dakika 3 zimekwisha. Haya, nukta ya tatu tuelezea school as an open system. Sasa hili nafahamu kwamba walimu wakuu watusikia na tunataka hivyo mtusikie na mfanyie kazi, kwa sababu hatutarajii kama kuna mwalimu mkuu yoyote wa shule yoyote wa chuo chochote ambacho hajasoma management and administration. Lazima mwalimu kama kiongozi lazima usome masomo ya utawala. Moja katika mambo ambayo muhimu katika mambo ya utawala ni msemo umekaa kifumbofumbo, lakini wasema a manager should dance according to the tune. Yaani yule manager yule lazima acheze kutokana na wimbo wenyewe unavyokwenda. Ni maana ni msemo wa lugha, yaani lazima ubadilike kutokana na mazingira. Sasa school as open system, shule kama ni mfumo uliokuwa wazi, maana yake shule lazima ikubali marekebisho kutoka kwa jamii ili iweze kurekebisha kazi inazofanya. Hii ndio maana ya school as an open system, maana isiyopingika, maana ambayo hauwezi kuleta maana yako nyingine zaidi ya hii. Sasa shule inapata vipi maoni kwa jamii? Shule imefanya vibaya mwaka wa kwanza, imefanya vibaya mwaka wa pili, kanuni ni hizo hizo, imefanya vibaya mwaka wa tatu. Lazima ninyi kama jamii muhoji, kwa nini kila siku watoto wanafeli wanafeli?
Kwa hiyo kama mwalimu mkuu amesoma hili somo vizuri akaelewa, lazima akae na walimu wake wabadilishe mbinu wanazotumia ili walete ufanisi katika shule ile. Kwa hiyo tuwaambia walimu, tendo la kukubali ushauri mashuleni si tendo la hiari, ni tendo la lazima. Kwa nini shule za Tanga zinafeli? Kwa maana hiyo, hiki ambacho mudira anawashauri na anawaambia lazima mkubali kiutawala, hauwezi kuacha. Shule zetu zafanya vibaya, na hususan shule za Dar es Salaam nafuatiwa na shule za Tanga, Mtwara, Lindi na kuendelea katika mikoa hii ya Kiislamu. Kutokana na muda tutaeleza tu baadhi ya shule. Kipengele chetu cha nne ni majibu sasa ya mitihani. Hebu tuangalie alafu tulinganishe na uwiano wa tuition kabla sijakuja mbinu wanazotumia walimu wakuu. Tuna majibu hapa katika shule mbalimbali. Kwa mfano, tuanze na shule hizi za Dar es Salaam kama vile Azania. Azania namba yake ya usajili ni S0101. Mwaka 2012, Waislamu tuwauliza swali kabla hatujataja haya majibu. Na mwaka 2008 au 2010 ni mwaka gani kuna kushamiri sana kwa tuition? Mbona hili pia hamwezi kujibu? Au ndio anasema Sheikh Tajiri tumekuwa waoga. Mwaka 2012, sasa hivi kuna baadhi ya madrasa, Sheikh Tajiri ni shahidi, tumepigiwa simu, zimekufa kwa ajili ya tuition. Tuko redioni tuongea, mashekhe watusaidia vipi, madrasa zetu zimekufa kwa ajili ya tuition. Kwa hiyo mwaka huu tuition zimeshamiri sana katika mikoa yetu. Kwa hiyo kama tuition maana yake ni kufundisha na kufaulisha, twatarajia mwaka 2012 pawe na ongezeko kubwa la ufaulu wa wanafunzi kuliko miaka yote iliyopita, si ndio hivyo? Kwa sababu miaka iliyopita ilikuwa hakuna habari za tuition. Sasa tuangalie hebu majibu. Je, statistics zasema hivyo? Kwa sababu hatuwezi kuongea bila dalili. Wasema if no research there is no right to speak. Kama haujafanya utafiti katika jambo fulani, hauna haki ya kuongea juu ya jambo hilo. Sasa huu ni utafiti wa hakika, hauna nukta ya mushkil. Ndio maana tuongea kwa kinywa kipana kabisa. Hebu tuangalie Azania Division 1 waliopata daraja la kwanza mwaka 2012. Majibu mwaka huu tumeacha. Walikuwa 27. Division 2 zilikuwa 66. Division 3 zilikuwa 50. Division 4 153. Division 0 148. Umezingatia? Division 1 27, Division 0 148. Tuchukue hizo. Mwaka 2010, rudi nyuma kidogo, tuition sio nyingi sana. Division 1 katika shule iko katikati pale Dar es Salaam, Division 1 zilikuwa 56 mwaka 2010, wakati 2012 zilikuwa 27. Division 2 zilikuwa 62. Ukirudi nyuma tena mwaka 2008 Division 1 zilikuwa ni 103, wakati mwaka 2012 Division 1 zilikuwa ngapi? 27. Sasa kwa nini mwaka 2008 bado wanafunzi wanasoma soma madrasa, tuition sio nyingi, ufaulu uko juu zaidi kuliko miaka ambayo ufaulu uko chini? Unaweza ukasema kwa sababu labda mtu ana shilingi 50 akachangia shilingi 15 msikitini kwa sadaka, utakuwa ametoa 30% ya pesa yake, si ndio? Mwingine ana shilingi 1000 akachangia 200, utakuwa ametoa 20% ya pesa yake yote. Sasa kwa Mwenyezi Mungu hapa nani katoa pesa nyingi? Ni huyu mwenye 50, kwa sababu katoa 30% ya pesa yake, lakini yule mwenye 1000 ametoa 20% ya pesa yake. Kwa hiyo weza ikaja hoja kwamba mbona umesema mwaka 2012 wanafunzi ni 27 waliopata division 1 27. Je, ni asilimia ngapi ya wanafunzi wote? Yawezekana katika mwaka huo ndio shule iko juu zaidi. Basi pia hoja hii tunaidafia kama ifuatavyo. Tuchukue walioingia form 5 katika shule hii ya Azania, tutaenda na Pugu na Jangwani. Mwaka 2012 walikuwa ni wanafunzi 143 kati ya wanafunzi 444 mwaka 2012.
Ni sawasawa na asilimia 32.2 ya wanafunzi wote waliofanya mtihani. Hii ni 2012. Mwaka 2010, rudi nyuma miaka miwili, wanafunzi waliokwenda form 5 katika shule ya Azania ni 240 kati ya wanafunzi 606, ni sawasawa na asilimia 39.6. Tunaona bado ufaulu uko juu, si ndio? Mwaka 2008 waliokwenda form 5 walikuwa ni wanafunzi 340 kati ya wanafunzi 482, ni sawasawa na asilimia 70.5. Kwa hiyo hata kiasilimia bado miaka ya nyuma imefanya vizuri zaidi kuliko miaka ya sasa. Ukija shule ya Jangwani ni hivyo hivyo, shule ya Pugu ni hivyo hivyo. Sasa kwa haraka haraka ukichukua wastani wa hizi shule tatu, Azania, Jangwani na Pugu, utapata ni wanafunzi 70. Kila baada ya miaka miwili kuna upungufu wa wanafunzi 70 kuingia form 5. Yaani wanafunzi ambao wataingia form 5 mwaka huu kwa hizi shule tatu ukizichukua kwa ujumla wao, basi watapungua 70 ukilinganisha na miaka miwili iliyopita. Kwa taarifa ambazo ni rasmi za mwaka 2007 za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ilikuwa manispaa ya Ilala ina wanafunzi 46, ina shule za sekondari za serikali 46, 49, Kinondoni zilikuwa 46, Temeke 34. Taarifa hii ni rasmi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam mwaka 2007. Tuchukue kwa mwaka huu, jumla ya shule zilikuwa ni 129. Kama kila shule tatu kunapungua wanafunzi 70 kila baada ya miaka miwili kwenda form 5, kwa shule zote za jiji la Dar es Salaam unapata ni wanafunzi 3010. Kwa watakaoingia form 5 kwa Dar es Salaam nzima mwaka huu ukilinganisha na miaka miwili nyuma, watapungua wanafunzi 3010. Kama tuition zitaongezeka baada ya miaka 10, utapiga mahesabu wewe mwenyewe. Tumeelewana jamani Waislamu? Hiyo ilikuwa ni Dar es Salaam. Sheikh Muhammad, Ustaz Muhammad, zipo dakika 13. Nibaki dakika 5. Dakika 5 turudi Usagara. Usagara twaitaja kwa sababu shule kongwe, miongoni mwa shule kongwe za hapa. Tuangalie mwaka 2012. Division 1 zilikuwa 3, Division 2 21, Division 3 43, Division 4 134, Division 0 93. Huu ni mwaka 2012, pamoja na kuwepo kushamiri kwa tuition. Turudi nyuma kidogo tuangalie, je, majibu ni sawa? Ufaulu umepungua au umeongezeka? Mwaka 2010 Division 1 zilikuwa 18, shule ile ya Usagara, walimu wale wale, wakati mwaka 2012 Division 1 zilikuwa 3. Mwaka 2010 Division 0 zilikuwa 86, wakati mwaka 2012 Division 0 zilikuwa 93. Hii ni miaka miwili. Rudi tena nyuma, shule hiyo hiyo ya Usagara, chukua mwaka 2008 na mwaka 2007. Mwaka 2008 Division 1 zilikuwa 19, wakati mwaka 2007 Division 1 zilikuwa 21. Mwaka 2008 Division 1 zilikuwa Division 0 zilikuwa 39, wakati mwaka 2007 Division 0 zilikuwa 13. Sasa Uislamu kwa mukhtasar, kwa nini kila tunavyorudi nyuma majibu yanakuwa mazuri zaidi kuliko hii miaka ya karibuni? Na walimu madai yao kwamba tuition zinaongeza ufaulu, si ndio? Remedial twafanya ili wanafunzi wetu wafaulu. Sasa mbona ufaulu wenyewe haupo? Maana yake wale wanafunzi waliosoma kipindi cha nyuma wakitoka shule tu waenda madrasa kupata Qur'an. Ile Qur'an ukiisoma Mwenyezi Mungu akufahamisha vitu ambavyo mwenyewe haujavifahamu kabla ya hapo. Kwa hiyo akili zao zilikuwa nzuri, lakini wanafunzi wa zama hizi wanafeli kwa sababu ya kukosa Qur'ani. Shule wanatoka saa 12. Sasa saa 12 ukishafika nyumbani alafu umepewa homework siku nzima waitumia, waandika waandika waandika, kesho waenda tena shule, utaweza vipi kufaulu? Uislamu, akili ikishachoka haiwezi kupokea kitu chochote.
Nyinyi pia mwajua, wengine si wazazi majumbani, twarudi twapumzika, lazima upumzike kwanza, basi mtoto ni bora zaidi. Lazima uhakikishe wameelewa bila pesa. Sasa pesa za nini? Ndio huo kwamba ni mradi wa walimu Waislamu. Akifeli Joni ni Joni tu amefeli, lakini akifeli Ramadhani, akifeli Uthman, sio Uthmani tu, nitakuwa kafeli nani? Wasema kwa kinywa kidogo sana. Maana yake tusoma jamani, tabbat yada abi lahabin wa tabba, si ndio? Sasa sisi tumuita pia Ustadh Abdul Samad Abu Anas. Abu Anas ile kunia ni takrima. Twajua Abu Lahabi jinsi gani kifo chake kilivyokuwa. Sasa mbona Mwenyezi Mungu kamuita kwa kunia Abu Lahabi na hali ya kuwa ni mtu mbaya, ni mtu wa motoni, na ile kunia ni takrima? Ndio akasema kwamba yawezekana huyu mtu alikuwa na majina mawili, ajulikana kwa majina yote mawili. Huyu ni Abdul Uzza, lakini ametangaa kwa hiyo Abi Lahabi na ile Abdul Uzza. Sasa ukitaka mtu kumueleza kwa mambo mabaya, wataja lile jina ambalo ni mashuhuri zaidi. Ninyi Waislamu, Mungu akwambia huwa sammakum almuslimin, Mungu kawaita Waislamu nyinyi. Sasa akifeli Rama, Waislamu ono, Waislamu hawasomi bwana, sio Rama, lakini John ni John peke yake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tukiridhia kuwepo kwa tuition, maana yake tunautukana Uislamu wetu. Mwisho wa siku ndio hizi zero, na tunaendelea, sio Rama, sio Rashidi, sio nani. Waislamu hawakusoma, wakina Mudiru wamesoma, ni Wakristo. Zindukeni jamani Waislamu. Twende kwenye nukta ya mwisho. Kabla ya nukta ya mwisho, moja katika njia wanazotumia walimu wakuu kama alivyosema Ustaz Hussein, uweza wewe kama mzazi ukaenda peke yako kwa mwalimu mkuu, hii ataka mtu jasiri kama mwalimu wetu kubwa, lakini wewe ukienda utashindwa. Utashindwa vipi? Kataba Muawiya ila ahadi ummalihi faqala, Muawiya akamwandikia gavana wake mmoja radhiallahu anhu, akamwambia la yanbaghi lana an nasusa an-nasa siyasatan wahida. Sikiliza bwana, haitakikani katika mambo ya uongozi tuwatawale watu kwa sera moja. Vipi? La nalinu jamia fayamraha an-nasu fil masiya. Sisi kama viongozi sote tukiwa legelege, watu watafanya kibria, wataingia katika maasi. Viongozi si hawasemi, ndio hao wanavyoendelea hawa walimu mashuleni, kwa sababu tumekaa kimya, na wale wanaosema watu hawasapoti, hawaoni kwamba kusapoti hawa ni kuusapoti Uislamu, ni kuutetea kitabu cha Allah. Wala nashtaddu jamia fanahmila an-nas ala al-mahalik. Na pia viongozi tusije tukawa wakakamavu sote, tutawaangamiza watu. Lakini akamwambia takunu anta lishiddati walghilza, wewe bwana uwe ndio mambo yote, wewe mkakamavu, uwe strong. Wa akunu ana lirrafati warahma, mimi mambo yangu itakuwa ni upole upole. Sera hii inatumika vipi? Wewe kama mzazi ukienda kwa mkuu wa shule, sasa mwalimu, institution itakuwaje? Mwalimu mkuu kwa sababu yeye ameact, yeye ni rahma warafa, basi nitaongea na walimu wangu. Ukitoa kichogo tu awarudi kwa walimu wake, jamani, mchezo ni ule ule, asiotoa pesa ya tuition mchapeni. Lakini kwa kujibu vizuri ofisini wewe umeondoka. Sasa jamani, mashehe wajua. Kwa hiyo njia peke yake tu, tukienda kwenye vikao kwa sauti moja, hatutaki tuisheni, sio mmoja mmoja. Kamati za shule zote hizi wingi wao ni Waislamu tunaohudhuria. Jamani, hili si liko wazi, pia inahitaji dalili ya hadithi na aya hii. Tanga ni mji wa watu wengi, ni kina nani? Ni Waislamu. Kwa hiyo wakiitwa wazazi waende mashuleni, ni dhahiri wazazi wengi watakuwa kina nani? Ni Waislamu. Sasa nyinyi Waislamu, hebu msikilizeni mudiri. Hatutaki tuition, hatutaki remedial, hii ndio sera. Lakini ukienda mmoja mmoja, yataka mtu jasiri kama Mwalimu Hussein. Nyinyi wazazi hamuwezi. Nukta ya mwisho, Ustaz Muhammad, dakika zipo? Bado dakika tatu. Inshallah. Inshallah khair. Nukta ya mwisho jamani, Tunataka tufahamu, saa nyingine hizi kasaid za imbo watu wajua kama wale bwana wanatabu. Mudiri huyu ni ulama kweli wa hakika, wanachuoni wa hakika. Tumeongea hii mada Kionga, Dar es Salaam kule, nyuma yangu kulikuwa na jopo la watu wazee, wale wazee mashallah, alhamdulillah, walikuwa wingi sana, lakini wote ni wazee ambao wako makazini na wamefika vyuo vikuu. Tuko maulidini pale sasa. Baada ya kumaliza kuongea, wale wazee wakanizunguka, bwana, wallahi mimi nimesoma mpaka chuo kikuu, lakini mada kama hii ndio mara ya kwanza katika masikio yangu. Sasa naona ile jamu inakuwa kubwa, nikawaambia hebu jamani njooni, nikawafuta kwa mudiri. Hayo ambayo wanieleza mimi, hebu muelezeni mudiri huyu hapa, kwa sababu research hii si ya kwangu mimi, sisi ni wanafunzi tu, twasema kwa niaba ya mzee, muelezeni mzee. Kwa kweli Sheikh Muhammad, tumepata faida sisi watu wa Dar es Salaam, hatujawahi kusikia. Mmoja asema mimi ni mwanafunzi wa mwanzo wa shule ile ya Azania, hakuja kuwa na tuition na tumefaulu. Sasa mambo haya yatoka wapi? Jamani, mudir alinipa kazi ni tafsiri kama peji 5 au 6 katika lugha ya Kiswahili, kuzitoa katika lugha ya Kiswahili kuzipeleka katika lugha ya Kiingereza. Ni mida ambayo ilikuwa tupo katika mitihani chuoni. Nitampa nani? Kule kuna watu ambao yeye wametahasas tu, kazi yao ni kutafsiri basi, kutoka Kiingereza kwenda Kifaransa, Kiarabu kuja Kiswahili, hizo lugha ambazo ziko pale, sijui Kichina kuja Kiswahili, hiyo ndo kazi yao. Wamekuja kusoma degree ya kazi hiyo tu, lakini ni kipindi cha mitihani, utampa nani hiyo kazi? Kwa hiyo nikaona kwa sababu kazi hii ikatoa mudiri, lazima ifanyike. Ilibidi kuna muda niache kujisomea kwa ajili ya mtihani, niingie library kuifanya ile kazi. Walillahi alhamdu, mpaka nikakamilisha zile peji 5 au 6 kama ambavyo mwenyewe alitaka. Sasa kwa sababu mimi fani yangu ni kemia na hesabu, mimi si linguistic, si mtu wa kutafsiri, ili kazi iende vizuri kwa mudiri, nikawapelekea wenzangu ambao wametakhasas katika mambo ya nini, ya lugha. Jamani, hii kazi nimepewa, nimeifanya kwa kiasi hiki, hebu naomba muipitie, ni sawa? Nikampa mwenzangu wa kwanza, mzuri sana katika lugha, katika hiyo faculty yuko mbele kwa kuongoza. Akasema bana, hapa mimi sijaona kosa. Sawa, basi vizuri. Nikampa wa pili, nikamwambia wewe sasa usiwe na haraka, isome taratibu hiyo kazi, hata kesho utanipa. Akasema yuko vizuri bwana, hakuna kosa. Nikampa na ile ya Kiswahili, ya Kiswahili hii hapa niliyofanya translation ni hii hapa. Nikauliza pia baadhi ya walimu fulani, bana, hii iko vizuri tu, basi wallahi alhamd. Nikaja nayo kazi ile nikamkabidhi mudiri, lakini akasema usiondoke kwanza. La, alisema nenda, lakini yabidi urudi. Nikaenda mpaka narudi kiasi dakika 5 hivi, tayari mudiri ashaipitia ile karatasi peji zote zile 6 au 8, na ameshaweka mle taaliki, hapa vipi, hapa mbona kume, hapa mbona ni hivi, hapa mbona kweli. Nikiangalia ni makosa. Sasa haya, mtu ambaye alisoma zama hizo, watu wako chuo kikuu, hakuna ambacho wanasomea isipokuwa ni hiyo lugha, lakini ndani ya dakika 5 mudiri ameweza kukosoa na kuona kwamba hapa ndivyo, hapa sivyo. Basi nikarekebisha, nikaenda kuedit ile kazi nikairudishia. Sasa mwataka kusema huyu ni nani? Hiyo ni ilmu hizo zetu za mashuleni. Uko kwenye dini sina kinywa cha kumuongelea mudiri. Sijui mmefahamu jamani. Kwa hiyo huyu akiwaambia jambo awaambia ala basira, si kwamba jambo tu hivi hivi, si kama asoma mtu mwingine tu hivi hivi. Awaambia jua kuwa na yeye anafahamu. Nyinyi walimu mtufahamu. Huo ualimu si haki yenu peke yenu, sisi pia tumesoma na hizo njia twazifahamu. Hakuna habari ya tuition, hakuna habari ya remedial. Na nyinyi watu wa Tanga zindukeni, kama mwataka watoto wetu wafaulu kama walivyofaulu wakina mudiri bila ya tuition, basi tuacheni hizi tuition sote kwa umoja wetu. Na nyinyi watu wengine mulisapoti hili, muone kwamba mwatetea kitabu cha Allah, sio kwamba mwaipasoko Zahrau. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili wawepo, ili Tukizungumza haya wao wamesikia na watupokee katika kuyafikisha. Ilikuwa ndio lengo. Labda wamepata dharura au udhuru zozote zile, lakini ninachowaomba nyinyi watu wa Tanga ambao mpo mmehudhuria, tufikishieni salamu hizi kwamba wenzenu wa Zahrau wanawaomba kutamka tu ile kwamba sisi hatutaki tuition hii, tuition inaua kusoma kwa Qur'ani. Nani haathiriki kwa kutokusoma Qur'ani katika hizo madarasa hizo ambazo tumesema? Wote si wanapata athari kama hivi? Na ikiwa haisomi Qur'ani, Uislamu uko wapi? Kama ikiwa hakusomi Qur'ani, sasa kuna Uislamu gani tena huo? Maanake inapopelekea ni kwamba Qur'ani isisomwe kabisa. Sasa kusema tu kwamba kama hivyo walivyosema hao waliotoa dalili za aya na hadithi kwamba hatutaki tuition, hatutaki remedial, sio hatutaki vitu gani. Kusema hivyo pia hasa kila mwalimu aweza, kila shekha aweza hivyo. Kwa hiyo watusaidie majukwaani kupiga kelele jambo hili, hasa Mungu menga akajalia pengine kwa kabuli inshallah. Tumejaribu kwa kweli kuitana ili tuwe pamoja hapa katika kuweza kuzungumzia, lakini kwa bahati mbaya naona hatukuwaona hapa wote kwa kufika. Kwa hiyo inshallah tumuombe Mungu kwamba kama ambavyo kwamba imeendeshwa mpaka sasa zoezi hili, basi inshallah liwe limebariki tena na liendelee kubariki. Maana yake tumefikisha katika sehemu ambazo tumefikisha, kama mlivyosikia Dar es Salaam pia tumewafikishia kule, tumetoa dalili zao na tumetoa katika vyombo vya habari. Kwa hiyo inshallah Mungu atupe taufiki na tuombe Mungu atujalie kwamba iwe ni kabuli katika shughuli yetu hii inshallah. Assalamu alaikum.
Ufaulu wenyewe haupo. Maana yake wale wanafunzi waliosoma kipindi cha nyuma wakitoka shule tu waenda madrasa kupata Qur'an. Ile Qur'ani ukiisoma Mwenyezi Mungu akufahamisha vitu ambavyo mwenyewe haujavifahamu kabla ya hapo. Kwa hiyo akili zao zilikuwa nzuri, lakini wanafunzi wa zama hizi wanafeli kwa sababu ya kukosa Qur'ani. Shule wanatoka saa 12. Sasa saa 12 ukishafika nyumbani alafu umepewa homework siku nzima waitumia, waandika waandika waandika, kesho waenda tena shule, utaweza vipi kufaulu? Uislamu, akili ikishachoka haiwezi kupokea kitu chochote. Ninyi pia mwajua, wengine si wazazi majumbani, twarudi kwa kupumzika, lazima upumzike kwanza, basi mtoto ni bora zaidi. Lazima uhakikishe wameelewa bila pesa. Sasa pesa za nini? Ndio huo kwamba ni mradi wa walimu. Waislamu, akifeli Joni ni Joni tu amefeli, lakini akifeli Ramadhani, akifeli Uthman, sio Uthmani tu, itakuwa kafeli nani? Wasema kwa kinywa kidogo sana. Maana yake tusoma jamani, tabbat yada abi lahabi wa tabba, si ndio? Sasa sisi tumuita pia Ustadh Abdul Samad Abu Anas. Abu Anas ile kunia ni takrima. Twajua Abu Lahabi jinsi gani kifo chake kilivyokuwa. Sasa mbona Mwenyezi Mungu kamuita kwa kunia Abu Lahabi na hali ya kuwa ni mtu mbaya, ni mtu wa motoni, na ile kunia ni takrima? Ndio akasema kwamba yawezekana huyu mtu alikuwa na majina mawili, ajulikana kwa majina yote mawili. Huyu ni Abdul Uzza, lakini ametangaa kwa hiyo Abi Lahabi na ile Abdul Uzza. Sasa ukitaka mtu kumueleza kwa mambo mabaya, wataja lile jina ambalo ni mashuhuri zaidi. Ninyi Waislamu, Mungu akwambia huwa sammakum almuslimin, Mungu kawaita Waislamu nyinyi. Sasa akifeli Rama, Waislamu ona, Waislamu hawasomi bwana, sio Rama, lakini John ni John peke yake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tukiridhia kuwepo kwa tuition, maana yake tunautukana Uislamu wetu. Mwisho wa siku ndio hizi zero, na tunaendelea, sio Rama, sio Rashidi, sio nani. Waislamu hawakusoma, wakina Mudiru wamesoma, ni Wakristo. Zindukeni jamani Waislamu. Twende kwenye nukta ya mwisho. Kabla ya nukta ya mwisho, moja katika njia wanazotumia walimu wakuu kama alivyosema Ustaz Hussein, Weza wewe kama mzazi ukaenda peke yako kwa mwalimu mkuu, hii ataka mtu jasiri kama mwalimu wetu kubwa, lakini wewe ukienda utashindwa. Utashindwa vipi? Kataba Muawiya ila ahadi ummalihi faqala, Muawiya akamwandikia gavana wake mmoja radhiallahu anhu akamwambia, la yanbaghi lana an nasusa nnasa siyasatan wahida. Sikiliza bwana, haitakikani katika mambo ya uongozi tuwatawale watu kwa sera moja. Vipi? La nalinu jamia fayamraha nnasu fil masiya. Sisi kama viongozi sote tukiwa legelege, watu watafanya kibria, wataingia katika masia. Viongozi si hawasemi, ndio hao wanavyoendelea hawa walimu mashuleni, kwa sababu tumekaa kimya, na wale wanaosema watu hawasapoti, hawaoni kwamba kusapoti hawa ni kuusapoti Uislamu, ni kuutetea kitabu cha Allah. Wala nashtaddu jamia fanahmila an-nas ala al-mahalik. Na pia viongozi tusije tukawa wakakamavu sote tutawaangamiza watu. Lakini akamwambia takunu anta lishiddati walghilza, wewe bwana uwe ndio mambo yote, wewe mkakamavu, uwe strong. Wa akunu ana lirrafati warahma, mimi mambo yangu itakuwa ni upole upole. Sera hii inatumika vipi? Wewe kama mzazi ukienda kwa mkuu wa shule, sasa mwalimu, institution itakuwaje? Mwalimu mkuu kwa sababu yeye ameact, yeye ni rahma warafa, basi nitaongea na walimu wangu. Ukitoa kichogo tu awarudi kwa walimu wake, jamani, mchezo ni ule ule, asiotoa pesa ya tuition mchapeni. Lakini kwa kujibu vizuri ofisini wewe umeondoka. Sasa jamani, mashehe wajua. Kwa hiyo njia peke yake tu, tukienda kwenye vikao kwa sauti moja, hatutaki tuisheni, sio mmoja mmoja. Kamati za shule zote hizi wingi wao ni Waislamu tunaohudhuria. Jamani, hili si liko wazi, hapo inahitaji dalili ya hadithi na aya hii. Tanga ni mji wa watu wengi, ni kina nani? Ni Waislamu. Kwa hiyo wakiitwa wazazi waende mashuleni, ni dhahiri wazazi wengi watakuwa kina nani? Ni Waislamu. Sasa nyinyi Waislamu, hebu msikilizeni mudiri. Hatutaki tuition, hatutaki remedial, hii ndio sera. Lakini ukienda mmoja mmoja, yataka mtu jasiri kama Mwalimu Hussein, nyinyi wazazi hamuwezi. Nukta ya mwisho, Ustaz Muhammad, dakika zipi? Bado dakika tatu. Inshallah. Inshallah khair. Nukta ya mwisho jamani, tunataka tufahamu, saa nyingine hizi kasaid za imbo watu wajua kama wale bwana wanatabu. Mudiri huyu ni ulama kweli wa hakika, wanachuoni wa hakika. Tumeongea hii mada Kionga, Dar es Salaam kule, nyuma yangu kulikuwa na jopo la watu wazee, wale wazee mashallah, alhamdulillah, walikuwa wingi sana, lakini wote ni wazee ambao wako makazini na wamefika vyuo vikuu. Tuko maulidini pale. Sasa baada ya kumaliza kuongea, wale wazee wakanizunguka, bwana, wallahi mimi nimesoma mpaka chuo kikuu, lakini mada kama hii ndio mara ya kwanza katika masikio yangu. Sasa naona ile jamu inakuwa kubwa, nikawaambia hebu jamani njooni, nikawafuta kwa mudiri. Hayo ambayo wanieleza mimi, hebu muelezeni mudiri huyu hapa, kwa sababu research hii si ya kwangu mimi, sisi ni wanafunzi tu, twasema kwa niaba ya mzee, muelezeni mzee. Kwa kweli Sheikh Muhammad, tumepata faida sisi watu wa Dar es Salaam, hatujawahi kusikia. Mmoja asema mimi ni mwanafunzi wa mwanzo wa shule ile ya Azania, hakuja kuwa na tuition na tumefaulu. Sasa mambo haya yatoka wapi? Jamani, mudir alinipa kazi ni tafsiri kama peji 5 au 6 katika lugha ya Kiswahili, kuzitoa katika lugha ya Kiswahili kuzipeleka katika lugha ya Kiingereza. Ni mida ambayo ilikuwa tupo katika mitihani chuoni. Nitampa nani? Kule kuna watu ambao yani wametahasas tu, kazi yao ni kutafsiri basi, kutoka Kiingereza kwenda Kifaransa, Kiarabu kuja Kiswahili, hizo lugha ambazo ziko pale, sijui Kichina kuja Kiswahili, hiyo ndo kazi yao. Wamekuja kusoma degree ya kazi hiyo tu, lakini ni kipindi cha mitihani, utampa nani hiyo kazi? Kwa hiyo nikaona kwa sababu kazi hii ikatoa mudiri, lazima ifanyike. Ilibidi kuna muda niache kujisomea kwa ajili ya mtihani, niingie library kuifanya ile kazi. Walillahi alhamdu, mpaka nikakamilisha zile peji 5 au 6 kama ambavyo mwenyewe alitaka. Sasa kwa sababu mimi fani yangu ni kemia na hesabu, Mimi si linguistic, si mtu wa kutafsiri. Ili kazi iende vizuri kwa mudiri, nikawapelekea wenzangu ambao wametakhasas katika mambo ya nini, ya lugha. Jamani, hii kazi nimepewa, nimeifanya kwa kiasi hiki, hebu naomba muipitie, ni sawa? Nikampa mwenzangu wa kwanza, mzuri sana katika lugha, katika hiyo faculty yuko mbele kwa kuongoza. Akasema bana, hapa mimi sijaona kosa. Sawa, basi vizuri. Nikampa wa pili, nikamwambia wewe sasa usiwe na haraka, isome taratibu hiyo kazi, hata kesho utanipa. Akasema yuko vizuri bwana, hakuna kosa. Nikampa na ile ya Kiswahili, ya Kiswahili hii hapa, niliyofanya translation ni hii hapa. Nikauliza pia baadhi ya walimu fulani, bwana, hii iko vizuri tu, basi wallahi alhamd. Nikaja nayo kazi ile nikamkabidhi mudiri, lakini akasema usiondoke kwanza. La, alisema nenda, lakini yabidi urudi. Nikaenda mpaka narudi kiasi dakika 5 hivi, tayari mudiri ashaipitia ile karatasi peji zote zile 6 au 8, na ameshaweka mle taaliki, hapa vipi, hapa mbona kume, hapa mbona ni hivi, hapa mbona kweli. Nikiangalia ni makosa. Sasa haya, mtu ambaye walisoma zama hizo, watu wako chuo kikuu, hakuna ambacho wanasomea isipokuwa ni hiyo lugha, lakini ndani ya dakika 5 mudiri ameweza kukosoa na kuona kwamba hapa ndivyo, hapa sivyo. Basi nikarekebisha, nikaenda kuedit ile kazi nikairudishia. Sasa mwataka kusema huyu ni nani? Hiyo ni ilmu hizo zetu za mashuleni. Uko kwenye dini sina kinywa cha kumuongelea mudiri. Sijui mmefahamu jamani. Kwa hiyo huyu akiwaambia jambo awaambia ala basira, si kwamba jambo tu hivi hivi, si kama wasoma mtu mwingine tu hivi hivi. Awaambia jua kuwa na yeye anafahamu. Nyinyi walimu mtufahamu. Huo ualimu si haki yenu peke yenu, sisi pia tumesoma na hizo njia twazifahamu. Hakuna habari ya tuition, hakuna habari ya remedial. Na nyinyi watu wa Tanga zindukeni, kama mwataka watoto wetu wafaulu kama walivyofaulu wakina mudiri bila ya tuition, basi tuacheni hizi tuition sote kwa umoja wetu. Na nyinyi watu wengine mulisapoti hili, muone kwamba mwatetea kitabu cha Allah, sio kwamba mwaipasoko Zahrau. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili wawepo, ili tukizungumza haya wao wamesikia na watupokee katika kuwafikisha. Ilikuwa ndio lengo. Labda wamepata dharura au udhuru zozote zile, lakini ninachowaomba nyinyi watu wa Tanga ambao mpo mmehudhuria, tufikishieni salamu hizi kwamba wenzenu wa Zahrau wanawaomba kutamka tu ile kwamba sisi hatutaki tuition hii, tuition inaua kusoma kwa Qur'ani. Nani haathiriki kwa kutokusoma Qur'ani katika hizo madarasa hizo ambazo tumesema? Wote si wanapata athari kama hivi? Na ikiwa haisomi Qur'ani, Uislamu uko wapi? Kama ikiwa hakusomi Qur'ani, sasa kuna Uislamu gani tena huo? Maanake inapopelekea ni kwamba Qur'ani isisomwe kabisa. Sasa kusema tu kwamba kama hivyo walivyosema hao waliotoa dalili za aya na hadithi kwamba hatutaki tuition, hatutaki remedial, sio hatutaki vitu gani. Kusema hivyo pia hasa kila mwalimu aweza, kila shekha aweza hivyo. Kwa hiyo watusaidie majukwani kupiga kelele jambo hili, hasa Mungu menga akajalia pengine kwa kabuli inshallah. Tumejaribu kwa kweli kuitana ili tuwe pamoja hapa katika kuweza kuzungumzia, lakini kwa bahati mbaya naona hatukuwaona hapa wote kwa kufika. Kwa hiyo inshallah tumuombe Mungu kwamba kama ambavyo kwamba imeendeshwa mpaka sasa zoezi hili, basi inshallah liwe limebariki tena na liendelee kubariki. Maana yake tumefikisha katika sehemu ambazo tumefikisha, kama mlivyosikia Dar es Salaam pia tumewafikishia kule, tumetoa dalili zao na tumetoa katika vyombo vya habari. Kwa hiyo inshallah Mungu atupe taufiki na tuombe Mungu atujalie kwamba iwe ni kabuli katika shughuli yetu hii inshallah. Assalamu alaikum.